Hivi Kicheche tumuoni, na watu wengi wanasema kwamba baada ya wewe kujiondoa kwenye ile kundi ndiyo sababu ya Kicheche kudondoka. Kuna ukweli gani? Watu wengi wanahusisha kwamba wewe unahusika kwa Kicheche kudondoka.
Cha kwanza sijawahi kuwa mimi na kundi la Kicheche. Mimi hapa na kampuni inaitwa Bonsina Got Talent. Mimi waliomba collabo, kwani waliomba feature kwamba tunaomba waliongea na uongozi wa Bonsina Got Talent, tunamuomba Rutaman aje ashiriki featuring.
Kicheche featuring kama msanii anavyomshirikisha.
Yes. Kwa hiyo sijakuwa kwenye crew.
Okay.
Mimi nimeanza game before ya wao wote au nawataja taja. Watoto wote wa YouTube mimi ndo nimeanza kabla yao. Wote unaojua. Anaibisha, angalia kwenye YouTube yangu mimi ya mwaka gani. Utaona pia nimewazidi wasanii wote wa YouTube wanaofanya movie kuanzia umri mpaka nani kuanza kwenye game. Hizo namba tu ni extra, mtu anaweza kawa trend ikatembea hivyo vya kawaida muda wote.
Labda tu hapo hapo, una muda gani kutoka kwenye game toka uanze kufanya hii kazi ya sanaa?
Hey, miaka mingi sana.
Miaka 10 nafika?
Miaka 10 20 kaka. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki na nyimbo yangu sasa hivi natimiza miaka 12, nyimbo yangu ya kwanza, umri wa mtu.
20.
Ipo YouTube. Naitwa Nataka Kuolewa. Miaka 12. Kuna watu na maana wapo chekechea, wengine wapo sijui ndio wengine hata hawajulikani. Mimi niko na haso na sana hiyo nyimbo ya kwanza. Sasa imagine kipindi hicho tunashuti na madivu na manini. Mpaka ule kodi kwanza. Vuta picha ya nyimbo iko YouTube ina miaka 12. Before ya nyimbo na maana kuna kuingia studio huko, kuanza kupata hiyo studio, kwanza kupata hiyo nafasi ya kuingia studio miaka hiyo. Upewe biti mwezi mzima ukalifanyia mazoezi. Mwezi kurekodi, ufanyie mastering, upewe nyimbo yako. Zamani unazungushwa, sio sasa hivi watu wanafanya fanya tu tayari una trend. Ndio maana hao wanaoenda kwa short trending hawana uvumilivu kama sisi watu wa zamani ambao tuko na tunasubira kwamba unaweza ukavumilia kwenye shida, na wao wanataka raha muda wote, hawataki shida. Na ndio maana wengi wana undugu na P Diddy.
Wana ndugu na pili. Na ngoma zao hazifiki mbali.
Yeah, of course. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ni na miaka mingi sana.
Okay. Sawa. Kwa hiyo Kicheche alikuomba kolabo na Rutaman. Hivi jina la Rutaman ndio lilizaliwa pale kwa Kibeteni?
Na jina la Rutaman alinigea Kicheche. Mimi sio mnafiki. Yaani Kibenteni imenisaidia kuna sehemu kubwa sana. Kuna niliperform, nilionyesha njaa vizuri sana. Na ndio maana hicho kitu pia watu, ndio maana watu wengi mimi wananiogopa sana kunipa collab. Watu wengi wa YouTube wananiogopa sana sana.
Kukupa kolabo?
Kuanzia collab, mialiko, vyote wananiogopa.
Kwa nini wanakuogopa? Unawafanya nini hadi wanakuogopa kiasi hicho?
Nahisi kitu alichoweka Mungu ndani yangu ni kikubwa kuliko wao, wanaogopa. Wao sijajua, lakini mimi niko humble sana. Wewe mwenyewe unaona niko humble. Kitu ni kwamba mimi nikipewa nafasi naitumia. Mimi usije ukajidanganya. Mimi hata kwenye mapenzi nikisema napenda, napenda kweli. Mwanamke akinipa nafasi ya kunipa moyo wake, ujue nauchukua moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo vitu mimi nazingatia sana.
Okay. Sasa kwa nini kwenye mialiko huwa uendi? Hawakualiki au wewe tu wanakualika lakini hutaki kutokea kwenye mialiko ya wasanii wenzako?
Wananiogopa kunialika.
Wanaogopa kukualika
Mimi nikienda kwenye sherehe ya mtu, watu wanajua hii sherehe yangu tena inabadilika na kuwa kama ya kwangu.
kutokana na umaarufu.
No. Tu power na watu. Mimi na watu na pia na ile, yani mtu wa watu. Ya, mtu wa watu, na pia mialiko mingi huwa sipendi kwa sababu unajua kazi zetu zinahitaji sana kuwa serious sana. So luxury life, ku have fun sana. Mimi sipendi sana washikaji wa ku have sana fun, yani kuenjoy kuliko kupambana. Yani si bado kuenjoy unajua. Ingawa maisha ni mafupi, wewe unaweza ukaenjoy unavyotaka, lakini kwa usiwaze kuhusu kufa kwa sababu kufa kupo. Usiwaze kuhusu, yani kuna vitu ambavyo viko automatically kinatokea masaa 24 ni kifo. Katika kitu mimi sikiwaziagi ni kifo na kuumwa. Hivyo vitu viwili. Nachowaza mimi cha kwanza ni kupambana na kumuomba Mwenyezi Mungu nipate riziki. Vikitokea unaumwa, mshukuru Mungu. Ikitokea umekufa, mshukuru Mungu. Vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo wewe ni kupambana.
Kwanza tengeneza legacy nzuri. Hata leo Mungu amesema wewe mwanangu, wewe uko wapi? Niko zangu ofisini. Leo jioni nakuchukua. Umeacha legacy gani huku kwa watu wanaokuangalia? Watoto zako, ndugu zako, unawacha katika mifumo gani? Oh, babako alikuwa anadanga Sinza, alikuwa na kingasti. Sasa hizo za nini?
Alikuwa anaonga.
Alikuwa anaonga. Babako nakwambia alikuwa yaani ndugu yake Pididi. Sasa za nini? Uvivu. Yeah.
Alikuwa anapiga wasanii.
Sasa hiyo sio. Oh, babako ana hoteli mbili. Nataka niwe kama baba. We, baba alikuwa mpambanaji. Wewe mwanangu, mimi babangu mwenyewe nasikia alikuwa ganoma. Babangu mimi alikuwa na babako alikuwa halali, baba tafuta hela. Sasa hizo mtoto wako akisikia, sasa babako alikuwa malaya, mtoto naye anakuwa hivyo hivyo. Ah, mtu ananiambia nini? Baba alikuwa na wake nane. Mimi nakuwa kama baba yangu, mademu kibao. Sasa nini? Au mamako alikuwa hivi. Mtoto nalo hilo ndo linadanga danga che. Uturuki kirudi Bongo amekufa. Akifika Bongo anakufa dada zetu. Sasa yote ni maandalizi kutoka huku chini, wazazi ndo tuna usikosee kama wengine waliokosea.
Kwa hiyo wasanii wenzako wanakuogopa wewe kutokana na the way mfumo uliojiwekea kwamba ukienda sehemu kutokana na jina uliokuwa nalo au kutokana na the way ambavyo unapambana, watu lazima ile sherehe itageukia kuwa ya kwako.
Ya, wengi wananiogopa sana hicho. Na pia mimi na mvuto sana kuliko wasanii wengine.
Una mvuto sana.
Sana.
Una nyota.
Ya, vibaya mno. Afu ni nyota ambayo watu wanaogopa, wanahisi ndio maana wananiita mimi mchawi nini hivyo. Mimi na nyota kali sana ambapo hairogeki kwanza. Unajua watoto wa Mbeya, si unajua? Mtu wa Mungu. Sisi kwetu kanisa nyumba, kanisa nyumba. So Yesu yuko muda wote, ana round kule. Muda wote. Kwa hiyo si wabarikiwa kinoma sana. Wanajua hii namba hii, yani material ya Bible.
Watu wanasema kwamba kama ambavyo umesema kwamba wanajua wewe mchawi, watasema kwamba wewe unaloga wasanii wenzako, ndio maana wengine wamefifia kama kina Kicheche hivi saizi jina lake limeshapotea, haeleweki yupo wapi, kazi hazitoi, hata chaneli yake muda mwingine haionekani. Kuna kitu gani ambacho wewe watu unacho ambacho unajua kabisa kweli ndio maana wanakwambia wewe ni mchawi kabisa?
Kwanza kwa mfano kama Kicheche hajapotea. Kicheche anajipanga. Na kitu watu wasichokijua ni kwamba mtu akikaa kimya ujue anatunga sheria. Kwa hiyo kukaa kwa mtu kimya sio kama anapotea. Alafu mimi sijawahi kumfikiriaga mtu kwamba eti nichukue kitu cha mtu au niwe. Mimi kwanza ushirikina na usikiaga. Kwa ndio maana mimi najiita Freemason. Kwa sababu mimi Freemason.
Unajiita Freemason. Okay. Kwa nini unajiita hivyo?
Kwa sababu wananiogopa na sehemu naogopeka si Freemason.
Yaani wanakuita au ni Freemason kweli?
Basi mimi ni Freemason kweli. Ya, mimi ni Freemason. Kwa sababu napendwa na mashabiki, nafanya kazi kwa juhudi. Si Freemason. Freemason si mtu ambaye mvivu mvivu au? Ndo ana miela. Mimi nafanya kazi na kesha hapo umekuta na timu yangu, muda ule umekuta hadi nagombana nao watu wajienda kushuti. Ni kwamba niko busy na kazi. Sina muda wa kupumzika. Freemason yo ndo anatakiwa kuwa hivyo. Freemason masaa 24 fanya kazi, Freemason kama mimi. Muda wote toa kazi kali Freemason.
Ndio maana unawaloga wenzio.
Sijawahi na siwezi na siamini kwenye hizo mambo. Mimi naamini kwenye uwezo na story kali.
Sasa kama wenzio ambao umefanya nao kazi wamepotea kwenye sekta hii ambayo unaifanya wewe, afu wewe unaibuka ghafla.
Juhudi na technique na mashabiki, nawapa kitu wanachotaka. Cha kwanza, uchawi wa kwanza, wape mashabiki kitu wanachotaka. Bro, watu wana madeni sana sasa hivi. Kwanza hadi sasa hivi mitandao unakuta hadi yani watu sasa hivi sijui kuna kitu gani, watu wanalazimisha kukopa au wanafanya nini. Kwa hiyo watu wana madeni, sio viongozi wa serikalini, sio wafanyakazi wa taasisi binafsi. Watu wana viko mtaani, wa mama virejesho, vikausha damu, wanahitaji kitu ambacho kitafanya watasahau madeni yao.
Okay.
Sasa sehemu ambao wanakutana nayo ni kwa Lutaman pekee, Boncena Got Talent na Boncena Lutaman Channel. Kwa hiyo unakuta madeni wana forget. Sasa watafanyaje na mimi nipo? Lazima niwape watu niwasaulishe madeni yao.
Mara mwisho kuongea na Kicheche ni lini?
Jana.
Jana.
Mimi nilikuwa nampigia tu, nilikuwa naomba niazime hela.
Alikupigia simu kwa mnaongea nini? Akuazime hela? Kuazime hela tena? Sasa mtu hayupo kwenye game na kuazima vipi?
Hela na game vitu vili tofauti.
Na wasanii wake inasemekana kwamba washaondoka, wengine wanasema amekaa muda mwaka mmoja hajalipwa. Sasa kwa nini huyu mtu huyu tena anampigia simu akuazime hela?
Kwanza malipo ya mtu na kipato cha mtu vitu vili tofauti. Unaweza kawa unauza nyanya, mimi labda na mashamba yangu huko na nauza nyanya, lakini kwenye duka la nyanya sijafungua, ila shambani na hela naingiza.
Umeelewa? Kwa hiyo hela haina fumo, hela inategwa, watu wana mishe nyingi za hela. Kwa hiyo ndio maana narudi pale, usimdharau mtu usiyemjua.
Okay. Na alikuwa zima kiasi gani?
Yeah. Milioni 2.
Milioni 2. Unavyotaja.
Yeah, ni milioni 2 tu, hela ndogo ilikuwa nimeazima kwa sababu kuna dogo anatakiwa kuna vitu akafanye hivyo nikamwazima, pia nimeshamrudishia. Kwa mimi kwenye ilikuwa siku ya Jumapili ilikuwa. Yeah, ilikuwa benki hawajafungua. Nataka nitoe kwenye app yangu ilikuwa inazingua.
Kwa hiki ambacho watu wanasema kwamba Kicheche amepotea, Kicheche kwa sasa hivi kuja tena kurudi tena kwenye game lazima labda wamchangie ili aweze kununua vifaa kwa sababu inaonekana kwamba na aliyekuwa meneja yake wamegombana. Wewe unawaambia nini hao watu ambao watu wengi sana hawana majibu ya moja kwa moja?
Mimi ninachosema kwa mfano Kicheche ndio itoketi amepotea. Mimi si nipo hapa na vifaa na kila kitu na timu. Naomba mwanangu njoo tumia wasanii wangu hapo, piga kazi muda wote masaa 24. Yaani mimi ndo mtu wa kwanza anaweza kumsaidia Kicheche.
Okay.
Yeah.
Mtu wa kwanza ambaye unaweza kumsaidia.
Yeah, hanaga shida yule dogo.
Lakini unaona comment za watu wakimhitaji Kicheche.
Watu ndio hilo, usimdharau mtu usimjua. Kuna time unatakiwa mtu apumzike. Watu kazini, watu wanaenda likizo, mwezi wanaenda wapi? Yeah.
Okay. Unahisi kuna kitu gani ambacho Kicheche amekikosea labda ambacho wewe hutakiwi kukua kama vile?
Sijawahi kumfuatilia kwenye makosa yake, mapungufu yake. Mimi niko busy sana na vitu vyangu. Kwa hiyo kuhusu weakness za watu huwa sifuatilii. Hapo sasa ndo mtu anakosa cha kufanya, anaanza kufuatilia vitu vya watu. Mimi huwa muda mwingi niko focus sana na timu yangu. Mimi wakikosea mtu wangu, mimi naangalia watoto zangu. Yaani niache hapa watoto zangu, nimfuatilie mtu huko. We, siwezi, sijui chochote kuhusiana na mapungufu yake.
Kuhusiana na ugomvi yeye na meneja yake unaofahamu?
Hapana, sijui chochote. Na siwezi hata kujua.
Na meneja yake unawasiliana naye?
Wote mimi yani kwa hivi siwezi, sina dhambi za kulisi ndugu yangu. Mimi hata wewe ugombane na director wangu hapa, sidhani eti mimi eti nitakuwa upande wako au nani. Mimi niko wewe, kama ni rafiki yangu utakuwa mmegombana, shauri yenu na upuuzi wenu. Yaani mimi nianze kwanza, unaanzaje? Mimi kwanza sijawahi kugombana toka kuzaliwa. Nawezaje? Unaanzaje kugombana? Kwa hiyo wewe una ugomvi na huyo, nitakuja nitakula, tutakuja naye nitakula. Mimi ukigombana wewe mimi nitakuchekea na wewe unamchekea fresh. Kwanza mimi ndo mnafiki namba 1 duniani. Mimi niko huku huku na huku. Sio ukajichanganya ukamsema huyu kazani sitomwambia. Mimi naenda namwambia vizuri bwana fulani alikuwa anasema hivi, anasema hivi, so vizuri. Mimi ndo mnafiki namba 1 duniani.
Wewe ndio mnafiki mwenyewe.
Sasa ule unafiki wenyewe mimi ndo mimi hapa.
Yaani wewe ni Freemason alafu ni mnafiki alafu ni mchawi, kila kitu unacho.
Sinafanya kazi sana. Pata hela kwa sababu nafanya kazi, ndio uchawi wangu hapo. Na kweli mimi mchawi kwenye kazi? Mimi napiga kazi.
Sawa, labda neno moja kwa wale ambao wanakuita wewe ni mchawi, wewe kwa umewaloga wenzio, wasanii wenzako hawatoboi, wewe ndio unatoboa. Sasa hivi una crew kubwa ina watu zaidi ya 20. Waambie neno lolote lile.
Cha kwanza natumia mganga wa Dulla Makabila.
Tena watu la makabila.
Wamtafute Dulla Makabila wape connection. Yeah. Hivyo tu.
Pili,
Cha pili, wazingatie masharti. Kama umeambiwa ushuti, shuti. Umeambiwa na mganga uandike story kali, mashabiki wataipenda, fanya hivyo. Na hapa siri, mimi mganga wangu ananiambia andika story kali.
na nakwambia uandike usiku wa manane.
Utulie uandike kipindi ambacho watu wamelala kwa sababu kelele zinakuwa hamna. Andika, alafu andika story zenyewe zinaishi. Mganga kaniambia usiwe unaweka wewe tu ndio unaonekana wewe peke yako, usitake kujifanya wewe ndio zaidi ya wenzio. Mganga akaniambia. Kwa hiyo lazima story itatoka kali.
Okay. Na anakwambia unavyoandika hizo story unakuwa katika wakati gani? Yaani unakuwa upo vipi? Umevaa nini na nini?
Nataka niambia cha kuvaa boxer. Boxer.
Anakwambia uvae
Boxer.
rangi gani?
Rangi yoyote ila boxer.
Nyeusi au nyekundu?
Nyeupe na nyekundu na ya blue, alafu na ya pink na ya purple na ya zambarau.
Na blue. Sasa mbona unatuchanganya sasa?
Unazivaa zote kwa wakati mmoja. Si masharti.
Unavaa zote. Kingine
Yeah, na kutokuwa yani na kutoa fungu la 10. Mganga akaniambia upenda sana kutoa fungu la 10.
Sawa, bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, ila nachowaambia mashabiki zangu msiache kutazama, kuna series mpya inaitwa High School iko YouTube tayari. Kuna YouTube Boncena Got Talent inarusha High School, YouTube ya Boncena Lutaman inarusha Love Bite Chapter 2, na pia msiache kusubscribe channel zetu zote na Instagram Boncena Lutaman, mitandao yote hivyo. Msiache kunifollow, nawapenda sana. Kama una kipaji unaweza ukaja kujiunga, form ni shilingi milioni 1 tu. Hivyo tu, kifrimason zaidi guys.
Kwa msanii ambaye anataka kujiunga na wewe.
Milioni 1 tu.
Yaani hata underground kabisa.
Sasa underground ndo milioni 1 ambayo unajiona star milioni 3.